Ya miaka mingi, siku zimepita nyingi sana. Niambie mwanangu.
Tumekutana tena.
Milima haikutani, binadamu hukutana. Niambie.
Sawa sawa. Tuambie bana, leo dhidi ya Raja.
Leo bwana, dhidi ya Raja naonelea huruma sana ndugu zangu, kwa sababu Simba kama Simba anapokuwa katika uwanja Benjamin Mkapa huwa hatuangushagi hata siku moja. Naamini leo tutapata ushindi mkubwa. Raja hapa atakufa si chini ya goli 4.
Raja.
Si chini ya goli 4. Na ile ahadi aliyotuahidi mama kwamba kila goli milioni 5, mama andae tu milioni zake 20. Goli 4 hapo anakufa leo Raja.
Wamechukua akasema tu wanataka mbili tu ataki chengie.
Hawezi wakapata. Kwanza watu wenyewe wamefikia Kimboka, rafiki yangu wamepata hoteli Kimboka, si watu funge hapa, wamekuja wamechukua hoteli Kimboka. Hatuwezi kufungwa, mtu anatoka wapi kwao hajafikie Kimboka, atufunge sisi, hiyo kitu haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Kumkosa Kanouté na Simba muumie leo amuogopi.
Tulicheza na FC Vita, Simba na FC Vita, game iliisha 2-1. Anatoka James Kotei katika eneo la midfield namba 6, anaingia Rashidi Juma. Hassan Dilunga anashuka chini kwenye namba 6. FC Vita anakufa 2-1 hapo. Hatuna wasiwasi katika eneo la kiungo kwenye sawa la Simba. Simba sisi tumejizatiti sana katika eneo la kiungo. Ukiangalia sisi nyuma wachezaji wetu wengi waliotoka wamejizoelea umaarufu sana katika eneo la kiungo. Kwa hiyo sina shaka yoyote katika sehemu ya kiungo. Yupo Sawadogo, yupo Nasoro Kapama, yupo Mzamiru Yasini. Umeona, kwa hiyo yani ushindi mimi nitapata katika game ya leo.
Kesho mtani mimi atakuwa uwanjani dhidi ya TP Mazembe, ukiwatazama wanasemaje?
Kwanza Waswahili au wanasema au wahenga wanasema adui yako muombe njaa. Sisi kama kawaida, sisi na yeye bado ni maadui. Kwa hiyo sisi tunamuombea njaa apoteze. Sisi kesho tutamwagia maji mengi TP Mazembe, ashinde hata 2-1, 2-1 au 2-0, ili mji umetulia, kwa sababu sisi ni wa kimataifa, wao wanaiga, ili tuwaonyeshe kama sisi wa kimataifa, sisi tunashinda leo, kesho wao wafe, afu waje wajifunze kutoka kwetu.
Kesho utakuwepo?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida, TP Mazembe na jezi ya TP Mazembe, kesho mapema nitakuwepo katika uwanja Benjamin Mkapa.
Bwana shukrani. Bwana shukrani.
Asante sana bwana ndugu yangu. Poa poa. Ya miaka mingi, siku zimepita nyingi sana. Niambie mwanangu.
Tumekutana tena.
Milima haikutani, binadamu hukutana. Niambie.
Sawa sawa. Tuambie bana, leo dhidi ya Raja.
Leo bwana, dhidi ya Raja naonelea huruma sana ndugu zangu, kwa sababu Simba kama Simba anapokuwa katika uwanja Benjamin Mkapa huwa hatuangushagi hata siku moja. Naamini leo tutapata ushindi mkubwa. Raja hapa atakufa si chini ya goli 4.
Raja.
Si chini ya goli 4. Na ile ahadi aliyotuahidi mama kwamba kila goli milioni 5, mama andae tu milioni zake 20. Goli 4 hapo anakufa leo Raja.
Wamechukua akasema tu wanataka mbili tu ataki chengie.
Hawezi wakapata. Kwanza watu wenyewe wamefikia Kimboka, rafiki yangu wamepata hoteli Kimboka, si watu funge hapa, wamekuja wamechukua hoteli Kimboka. Hatuwezi kufungwa, mtu anatoka wapi kwao hajafikie Kimboka, atufunge sisi, hiyo kitu haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Kumkosa Kanouté na Simba muumie leo amuogopi.
Tulicheza na FC Vita, Simba na FC Vita, game iliisha 2-1. Anatoka James Kotei katika eneo la midfield namba 6, anaingia Rashidi Juma. Hassan Dilunga anashuka chini kwenye namba 6. FC Vita anakufa 2-1 hapo. Hatuna wasiwasi katika eneo la kiungo kwenye sawa la Simba. Simba sisi tumejizatiti sana katika eneo la kiungo. Ukiangalia sisi nyuma wachezaji wetu wengi waliotoka wamejizoelea umaarufu sana katika eneo la kiungo. Kwa hiyo sina shaka yoyote katika sehemu ya kiungo. Yupo Sawadogo, yupo Nasoro Kapama, yupo Mzamiru Yasini. Umeona, kwa hiyo yani ushindi mimi nitapata katika game ya leo.
Kesho mtani mimi atakuwa uwanjani dhidi ya TP Mazembe, ukiwatazama wanasemaje?
Kwanza Waswahili au wanasema au wahenga wanasema adui yako muombe njaa. Sisi kama kawaida, sisi na yeye bado ni maadui. Kwa hiyo sisi tunamuombea njaa apoteze. Sisi kesho tutamwagia maji mengi TP Mazembe, ashinde hata 2-1, 2-1 au 2-0, ili mji umetulia, kwa sababu sisi ni wa kimataifa, wao wanaiga, ili tuwaonyeshe kama sisi wa kimataifa, sisi tunashinda leo, kesho wao wafe, afu waje wajifunze kutoka kwetu.
Kesho utakuwepo?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida, TP Mazembe na jezi ya TP Mazembe, kesho mapema nitakuwepo katika uwanja Benjamin Mkapa.
Bwana shukrani. Bwana shukrani.
Asante sana bwana ndugu yangu. Poa poa.